Karibuni tena katika kipindi chetu cha usiku wa mabadiliko.
Badiliko.
Ni siku nyingine tena ambayo Mungu ametupa.
Amen.
Ninaamini ni siku ya baraka.
Sana.
Sijajua kwako wewe mtumishi.
Kwa kweli nami namshukuru Mungu kwa ajili ya usiku wa badiliko. Maanake badiliko ni lazima litokee. Kwa hiyo ninafurahi na mimi niko hapa kupokea badiliko langu siku ya leo.
Hivi badiliko linaweza likagoma kutokea?
Ukikaza moyo.
Kwa hiyo ukikaza moyo badiliko litokee.
It's okay.
Kwa hiyo ili badiliko liweze kutokea, fungua moyo wako ya.
Fungua moyo wako na kubali kubadilika.
Basi wewe ambaye unatusikia uko, inawezekana uko nyumbani, labda uangalie kwenye YouTube tuweze kuwakaribisha.
Yes.
Jaribu kushare link na wenzako, waambie kipindi kimeanza na watumishi wa Mungu tayari wako madhabahuni.
Yes.
Tuko live, ndo wachungaji wenyewe.
Amen.
Ujue muda mwingine usipojitambulisha wewe mwenyewe usitegemee wanadamu watakutambulisha. Kwa hiyo Pastor Godfrey pamoja na Minister Mariam tupo kama viongozi wa kanisa la Reality Dodoma, na tunataka kuambia siku ya leo Mungu ameifanya kuwa njema na takatifu machoni pake.
Amen. Amen. Amen.
Kuna jambo ambalo Mungu anataka kulifanya kwenye maisha yako.
Amen. Amen.
Ninachokijua kila siku ni mpya mbele za Bwana. Ingekuwa ni siku ile ile basi asingetengeneza Jumanne.
True.
Angeiacha tu Jumatatu iwe, yani haishi.
Mwaka mzima.
Mwaka mzima tuna Jumatatu tu. Lakini kwa sababu ameweka majira, kuna muda ameweka jua, kuna muda ameweka mwezi, kuna muda ameweka mwanga, kuna muda ameweka usiku.
Yes. Yes.
Manake majira lazima yabadilike. Kwa hiyo katika kubadilika kwa majira, Mungu yule yule kuna vitu anavibadilisha kwenye maisha yetu.
Amen.
Kama jana ulikuwa ni mchanga, leo hii unatembea. Jana ulikuwa kijana, leo hii umekuwa mtu mzima. Jana ulikuwa mtu mzima, leo umekuwa mzee. Kama mwili wako unaweza kubadilika, basi kuna vitu pia katika ulimwengu wa roho vinabadilika kwenye maisha yako.
Vinaweza vikabadilika. Amen.
Jana inawezekana ulikuwa mzima, leo unaumwa, ni mabadiliko. Lakini leo inawezekana unaumwa, baada ya muda mchache, kwa sababu dakika zinabadilika, amini na wewe unabadilika.
Yes. Amen.
Unajua kwenye Biblia kuna yule alikuwa nani wale walioteswa na Yesu, walikuwa wezi wale wawili. Yule mmoja alikuwa mwizi maisha yake yote, na mpaka siku ile ambayo Yesu anataka kuuawa bado alikuwa ni mwizi na hakupata neema ya kutubu.
Yes. Yes.
Lakini maisha yake yalibadilika kwenda jehanamu, akaingia mbinguni kwa sekunde chache sana, kwa sababu tu alimwamini Kristo.
Chache sana. Yes. Amen.
Kwa hiyo maisha yako hata wewe usiangalie historia yako ya nyuma, yanaweza yakabadilika ndani ya dakika moja.
True. Amen. Amen.
Yaani wakati wengine wanajiuliza inakuwaje kuwaje, ndio imeshatokea hivyo.
Ndio ishakuwa.
Yaani ndio imeshakuwa. Inawezekana ulikuwa unaniangalia ukiwa unaumwa, lakini nataka nikwambie tutakapomaliza utakuwa umesimama ukiwa mzima.
Amen.
Inawezekana ulikuja ukiwa moyo wako umeinama, una maumivu, una uchungu.
Yes.
Ndio maana ya badiliko. Kuna maneno tukiongea leo yata transform maisha yako.
Ponyaji. Yes.
Yes, yataingiza uponyaji kwenye maisha yako. Kwa hiyo nataka nikwambie kuna kitu Mungu amekikusudia na iko kitu kinataka kuleta kitu kipya kwenye maisha yako.
Amen.
Kikubwa, share linki, waambie watu kwamba watumishi wa Mungu wameshakaa kwenye seti na wako tayari kwa ajili yako.
Yes. Amen.
Kwa hiyo tutumie pia message, tuambie kama tunasikika vizuri.
Amen. Yes.
Labda kama unaweza kufungua tuangalie kama tunasikika vizuri sauti.
Tumie message kama unasikika vizuri, tunasikika vizuri.
Yeah. Yes.
Na nini tarajio lako usiku wa leo?
Yeah.
Maandalio ya moyo ni wa mwanadamu, lakini jawabu linatoka kwa Bwana. Unatarajia nini usiku wa leo katika usiku wa badiliko? Tuandike hapo kwenye comment.
Naona watu wako live, share linki na watu wengine, share, waambie karibu kwenye usiku wa badiliko.
Yes.
Nini watu wategemee leo, mtumishi wa Mungu?
Mabadiliko. Usiku wa leo tutegemee kwamba Mungu atakwenda kubadilisha mioyo yetu. Unajua kuna watu inawezekana umekuwa ukisikiliza hiki kipindi, umekuwa ukitufuatilia kwa muda mrefu, lakini leo usiingie kwa mazoea.
Yes. Yeah.
Ingia ukiwa na tarajio. Ndio maana nitangulia kusema kwamba Tuandikie hapo kwenye comment unatarajia nini usiku wa leo.
Yeah.
Ili Mungu sasa atakapokuwa anaruhusu tunakwenda kuomba akaweze kumiti tarajio lako. Anza kujiandaa wewe binafsi kwamba leo ni lazima nipokee uponyaji wa moyo. Leo ni lazima nguvu mpya ingie ndani yangu. Leo ni lazima imani yangu isogee, nipate hatua moja nyingine. Kwa unapoweka expectation ni rahisi sana Mungu kukusaidia na kukuvusha.
Yeah.
Ila ukileta mazoea inawezekana utasikiliza ndani ya hili saa moja na usipokee kitu chochote. Ninatamani unapopata nafasi ya kuingia online, ya kuungana na sisi, jitahidi ujiambatanishe kwa kila stage ambayo tunakwenda nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Kama ambavyo amesema mtumishi, hakikisha unajiungamanisha. Jiungamanishe, moyo wako uwe tayari. Ujue vitu vya kiroho vinalindwa na imani.
Yes.
Usipokuwa na imani, vitu vya kiroho haviwezi kutokea kwenye maisha yako. Kwa sababu ni vitu ambavyo havionekaniki. Tunaongeaga vitu ambavyo havionekaniki kwa macho haya. Vitu vya imani, ndio maana inaitwa imani. Imani ni kitu ambacho hauna lakini una uhakika kipo. Kwa mfano ukiambia Mungu yuko wapi, hujawahi kumuona Mungu. Lakini mtu akikwambia Mungu hayupo unapigana.
Yeah.
Kwa sababu gani? Ni imani ambayo inakusababisha useme kwamba Mungu yupo na Mungu ananisikia na Mungu ananiona na Mungu hana mwanzo, hana mwisho. Yeye ni Alfa, yeye ni Omega.
Omega.
Mungu hajawahi kuzaliwa, hajawahi kuumbwa, yupo. Na yeye ndiye muumbaji wa kila kitu.
Amen.
Unaamini hivyo. Kinachosababisha uamini hivyo nini? Ni imani. Kwa hiyo sasa vitu vya kiroho ni vitu vya kimungu, ni vitu vya kiimani.
Kiimani.
Kwa hiyo ni lazima uamini ili viweze kutokea kwenye maisha yako.
Amen.
Otherwise utakuwa unapiga mark time. Unaona wenzako vitu vinatokea, kwako havitokei.
Havitokei.
Ni kwa sababu gani? Kuna namna umelaki faith. Na kwa sababu umelaki imani, hauna imani, kuna yule aliamini kwake inasogea. Na wewe ambaye hujaamini kwako haisogei. Niko sure na kitu kimoja. Hakuna kinachotokea duniani kwa bahati mbaya.
True.
Hakuna. Chochote ambacho kinatokea duniani hakijawahi kuaga kwa bahati mbaya. Watu wanasemaga kuna zali, Zali la mentali. Kwenye ulimwengu wa roho hakuna zali la mentali. Kwenye ulimwengu wa roho maisha yako hata yale ambayo bado hujayaishi, kwenye ulimwengu wa roho tayari wanayajua. Wanaijua kesho kutwa yako kabla wewe hujaifikia. Wanajua utaenda kupoteza hela. Wanajua utakutana na nani. Wanajua utalia. Wanajua utacheka. Lakini wewe kwa sababu hujaingia kwenye huo ulimwengu unashindwa kuyaona majira yako. Lakini pia wana uwezo wa kurudi nyuma miaka 1000 nyuma wakajua maisha yako, wewe hujui. Ni vitu vya nini? Vya kiroho.
Vya kiroho.
Kwa hiyo anayekuwa na uwezo wa kubadilisha majira yake ni mtu mwenye uwezo katika ulimwengu wa roho. Ana uwezo wa kuiona kesho yake kwamba itakuwa mbaya, afu akabadilisha yale majira kabla hajafikia. Anaona kabisa kuna hatari. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu alimwambia, ni nani yule? Aliambiwa hakika utakufa. Akatuma mtumishi wa Mungu na kumwambia, kamwambie mfalme kwamba atakufa.
Ezekiel.
Ezekiel aliambiwa nena, akaambiwa utafanya nini? Utakufa. Lakini akarudi akamuomba Mungu. Akatengeneza nyumba, akaambiwa nenda katengeneze nyumba nini? Na mambo ya nyumbani kwako. Kwa maana hakika utakufa.
Utakufa.
Kwa hiyo tayari katika ulimwengu wa roho mauti ilishatengenezwa juu yake. Lakini alipomrudia Mungu akaomba, akabadilisha mauti ambayo ilikuwa tayari imemfika, akaongezewa miaka 15 zaidi.
Akaongezewa miaka 15 zaidi. Zaidi.
Ni kwa sababu gani? Katika ulimwengu wa roho aliyabadilisha nini? Majira.
Amen.
Lakini sio kwamba hayakuwepo, yalikuwepo, ila yeye aliamua kuyabadilisha majira.
Badilisha.
Kwa hiyo kuna uwezekano kabisa kesho umewekewa ajali, kesho umewekewa mauti. Lakini kwa sababu tuna uwezo kuingia katika ulimwengu wa roho, na sisi watumishi tuko hapa, tunaweza kuondoa ajali ambayo adui ameiweka kwenye maisha yako.
Amen.
Tuna uwezo wa kuondoa mauti ambayo adui ameipanga kwenye maisha yako. Kama Ezekiel aligeuka akamrudia Mungu akaomba na Mungu akamsikia, basi hata wewe Mungu ana uwezo wa kubadilisha. Lakini sasa hauwezi ukabadilisha kama hauna ufahamu na vitu vya kiroho.
True.
Ndio maana watu wanaoweza kusurvive au watu ambao wanaweza kufanya chochote ni watu ambao Wana uwezo wa kuingia katika ulimwengu usioonekana, alafu wakayabadili maisha ya ulimwengu wa mwili wakiwa rohoni. Kwa hiyo kama kuna magonjwa katika familia yenu au katika maisha yako, tuna uwezo wa kuingia rohoni tukabadilisha kwenye magonjwa tukaweka uzima, kwenye kilio tukaweka furaha, kicheko.
Badilisha. Amen. Uzima. Amen. Kicheko. Yes. Yes.
Ni kwa sababu gani? Tunakuwa tuna uwezo wa kuingia rohoni na kubadilisha vile tunavyovitaka.
Amen. Amen.
Kwa kama kwa namna hiyo iliweza kutokea katika ulimwengu wa nuru, pia adui ana uwezo wa kukubadilishia hatima yako.
True.
Palipokuwa unatakiwa upate furaha, anakuletea huzuni. Palipotakiwa upate faida, unapata hasara.
Hasara.
Unajiuliza hivi vitu vinakuwaje? Sio kwa hivi vinakuwaje. Katika ulimwengu wa roho kuna adui aliyeingia akakubadilishia hatima yako. Ulitakiwa kuwa na afya njema, anakuletea magonjwa. Unashangaa, sijawahi kuaga na kisukari, sijawahi kuaga na pressure, sijawahi kuaga na ugonjwa huu na huu. Haya magonjwa yametokea wapi? Kumbe katika ulimwengu wa roho adui aliona ukiwa na afya njema, akaingia akabadilisha majira yako, akakuwekea magonjwa.
Magonjwa.
Na pia wana uwezo hata wa kukubadilishia mume ama mke ama mwenza. Wakikuangalia wanaona kabisa kuna mtoto atakayekuja kuwa kuhani, atazaliwa kati ya huyu na huyu.
Na huyu.
Wanachokifanya, usipoweza kuwa makini, unabadilishiwa mtu. Analetwa mtu ambaye ana uharibifu kwenye familia, ambaye atakuharibia wewe. Yule mtoto aliyekusudiwa kuhani asitokee kwenye maisha yako. Badala ya kuhani anatokea mtoto mvuta bangi, anatokea mtoto teja. Unajiuliza hili likuwaje? Ni kwa sababu katika ulimwengu ulishindwa kuona. Ndio maana watu wenye karama ya unabii akija kwako anakuambia ninakuona tumbo lako likizaa nabii, ninaona ukizaa mtumishi wa Mungu. Alafu baada ya muda unasema labda ukapata kweli mtoto, lakini umuone mtoto akiwa nabii. Yule mtoto umuone akiwa teja. Swala sio uongo ambacho alikisema yule mtumishi. Swala adui alisikia Wakati neno linatamkwa, na wewe ulishindwa kuliatamia lile neno.
Wakati neno linatamkwa.
Kwa hiyo adui akakupandikizia mtu mwingine ambaye sio mtu sahihi kwenye maisha yako. Kwa hiyo badala la neno kutimia, neno likaenda kinyume. Ni kwa sababu kuna majira Yamebadilishwa.
Yalibadilishwa.
Kwa hiyo muda wowote unapokuwa una mtafakari Mungu, jua kabisa kuna vitu vinatokea. Ni kama Yona. Yona anaambiwa aende Ninawi kwa sababu Mungu alikuwa anataka kuuangamiza ule mji. Sawa? Lakini Yona akakimbilia Tarshishi. Kwenye ulimwengu wa roho ukiwaambia watu wa Ninawi kwa wakati ule kwamba Mungu anataka kuuangamiza, wasingekuelewa.
Hata siku moja.
Kwa sababu wao wanaendelea vizuri, maisha yako vizuri, na ulikuwa ni mji wa starehe Ninawi.
Yes.
Lakini Mungu alipanga kuuangamiza. Wakati Yona ameenda, akaanza kupiga kelele juu ya mji. Biblia inasema wakafunga na kuvaa magunia. Sio tu wanadamu, mpaka wanyama wakafunga. Mungu alipoona kujishusha kwao, Mungu akawasamehe, akaondoa ghadhabu yake. Na Yona akakasirika. Sasa kama wasingefanya kitu cha kiroho kumplease Mungu, maana yake ghadhabu ingekuja.
Mungu, yeah. Ingekuja. Yes.
Lakini kwa sababu walijinyenyekeza wakaomba, kitu ambacho adui alikuwa amekipanga, nani Mungu amekipanga, akakiondoa. Kwa hiyo majira yakabadilishwa, majira mabaya ambayo yalitamkwa yakabadilishwa, kwa sababu waliweza kuingia rohoni na kufanya ibada rohoni ya kuomba toba na rehema. Kwa hiyo hata wewe kuna mabaya ambayo tayari yameshatamkwa kwako. Kuna mauti ambayo yameshatamkwa kwako. Unajiuliza, nitawezaje kutoka katika haya magonjwa? Nitawezaje kupata uponyaji? Nitawezaje kuwa mzima tena? Ninataka nikuambie hivi, kwa sababu tu tunafanya ibada, kwa sababu tu tumekaa hapa, kwa sababu tu tunaongea tu haya maneno, haya maneno ni mepesi sana ukiyasikiliza.
Amen.
Mungu anaenda kuibadilisha hatima yako.
Amen. Amen.
Na kama vitu vya kiroho vinatokea kwa matamshi.
Amen. Amen. Yes.
Ili baya litokee, lazima kuna neno la baya linaachiliwa.
Yeah.
Na lile neno la ubaya linabeba roho, na ile roho ndio inaingia kufanya kazi. Inaanza kutafuta magonjwa.
Inaanza kutafuta watu wenye magonjwa. Inaanza kuvuta magonjwa alipo yaanze kutafuta wewe. Lakini roho hazifanyi kazi pasipo neno. Aidha ni roho za giza ama za nuru, hazifanyagi kazi kama hakuna neno.
Au za nuru. Yes. Neno.
Na ndio maana natuambia katika vinywa vyetu tuna baraka, lakini pia tuna laana. Yaani tunapolitamka neno ndipo tunaposababisha zile roho kama ni ziwe active, kama kufanya kazi.
Ziwe active. Kufanya kazi.
Kama ni malaika wanaanza kuingia kwenye kazini.
Kazini.
Kama ni mapepo na yenyewe anaanza kuingia kazini kuleta uharibifu. Ni kwa sababu gani? Wanaliangalia neno. Lile neno ndilo linawapa nafasi waweze kuleta uharibifu wanaotaka. Ukienda kwenye nyumba za waganga ama kwenye nyumba za wachawi, wanakuwaga wanafanya uchawi wao kwa maneno. Wakiamua kukuloga wanakuweka pale, aidha wanaandika jina au wengine wanachukua chungu, sura yako inatokea pale. Ikianza kutokea ile sura yako, wanaanza kuizungumzisha ile sura yako. Maana yake wanakuzungumzisha wewe kwamba kuanzia leo utaanza kuumwa, utapoteza kazi. Tunakunyang'anya huyo mume, tunanyang'anya nyota yako, tunanyang'anya biashara yako, tunanyang'anya afya yako. Wanazungumzisha kama wanakuona. Wanapokuwa wanaongea yale maneno, kwa sababu kuna maroho ya giza yanaanza kusikia yale maneno. Yakisikia yale maneno yanaagizwa yakafanye uharibifu sawasawa na neno ambalo mganga au mchawi amelitamka.
Amelitamka. True.
Maana yake zenyewe haziwezi kufanya kazi pasipo neno lililoachiliwa.
Pasipo neno.
Sio kama naeleweka, mtumishi wa Mungu?
Naeleweka sana.
Ama mwingine anasema tunafunga tumbo lake la kuzaliwa asiweze kupata watoto, aingie kwenye ndoa lakini kamwe asipate watoto. Tunafunika au tunafunga. Wanachukua vijiti, wengine wanafunga, wanasema kama ambavyo tumefunga kijiti hiki ndivyo ambavyo tumelifunga nini? Tumbo lake. Hilo tumbo halitakaa kuja kupata watoto. Sasa unashangaa umeingia kwenye ndoa, ghafla unaanza kuanza kupata shida ya watoto. Mwaka wa kwanza, mwaka wa 10, mwaka wa 15, mwaka wa 20, hakuna breakthrough. Unasema ilikuwaje? Kwenye ulimwengu wa roho, kabla hujaingia kwenye ndoa miaka 15, kuna watu waliliachilia neno kwenye majira yako ya kesho bila wewe kuwa na taarifa kwamba kuna neno limeshatangulia. Na nikasema neno lolote linabebaga roho.
True.
Neno lolote linabeba roho. Ndio maana kuna Mungu anasema hivi, Mungu ulituma neno lake, si ndio? Na neno lake halitarudi bure. Uliangalia neno lake ili apate kufanya nini?
Kulitimiliza.
Kulitimiliza. Sasa Mungu yuko mbinguni, analitimilizaje neno lake? Mungu amekaa kwenye kiti kama hiki cha enzi, analitimilizaje neno lake? Neno lake analitimiza zile roho. Mungu anafanya kazi na roho. Kwenye kiti chake Biblia inasema kwenye Ufunuo kuna roho saba za Mungu zinafanya kazi, lakini kuna malaika. Wale malaika wanalichukua neno la Mungu wanaanza kulifanyia kazi. Sababu malaika nao ni viumbe vya rohoni. Kwa hiyo tunaposema roho ni viumbe vyote vya kiroho. Malaika, aina zote za malaika, maserafi, makerubi, au sijui kuna wazee 20, wote viumbe vya kiroho. Kazi yao ni kuhakikisha neno alilolisema Mungu linafanya nini?
Linathibitika.
Linathibitika. Kwa Mungu anaweza akasema, kwa mfano ukisoma sehemu nyingine, Daudi alipoasi kwa kuwahesabu watu kinyume na Mungu alivyomwambia, Mungu akatuma malaika wake. Wale malaika wakashuka. Daudi akapewa vitu vitatu, adhabu tatu achague. Akachagua tauni. Malaika wakashuka wakaanza kutesa, kupiga, kuua watu. Biblia inasema zaidi ya watu 70,000 wakaanguka, wakafa. Kwa sababu gani? Mungu aliliachia neno la mauti. Alipoliachia neno la mauti, kuna malaika special wanaoleta mauti, wakaleta tauni. Watu wakaanza kuanguka kama kuku wanavyoanguka. Pa, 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 pa. Lakini kwenye ulimwengu wa roho ukifunguliwa macho unawaona ni malaika. Kuna malaika wanaoleta mauti, waliachiliwa kuweza kuleta mauti ili kulitimiza neno ambalo Mungu amelisema. Kumbe hivyo hivyo hata kwenye ulimwengu wa nini? Wa giza. Kwenye ulimwengu wa giza wao hawana malaika. Kwa sababu malaika waliasi, walipoasi cheo Cheo kikabadilika, jina likabadilika. Hawaitwi tena malaika, wanaitwa mapepo. Wale ni malaika wa giza. Kwa sababu hawafanyi assignment ya Mungu, wanafanya assignment ya adui. Kwa hiyo kazi ya adui, Biblia inatuambia ni kuchinja, kuharibu na kuua. Hiyo ndo kazi yake kubwa tatu. Ana kazi tatu: kuchinja, kuharibu, kuua. Kwa hiyo chochote ambacho adui anakiachilia kina mauti ndani yake. Chochote ambacho adui anakiachilia kina uharibifu ndani yake. Chochote ambacho adui anakiachilia kina kuchinja ndani yake. Kwa hiyo anapoliachilia neno lolote, akisema sasa adui anatumia pia watu kuongea. Ni kama Mungu anavyotutumia sisi watumishi. Tunapoongea hapa sio sisi, ni Mungu anaongea ndani yetu. Kwa hiyo the same na yeye adui ana watu wake ambao wanaongea kwa niaba yake. Na hao watu wamepewa mamlaka, wakiongea wao ni shetani ameongea.
True.
Sasa hao watu ni kina nani? Hao watu ni watu wachawi. Hao watu ni waganga. Hao watu wanatumia nguvu za giza. Hao watu wanaoisemesha mizimu. Wanapotamka ni shetani ametamka. Kwa hiyo unakuta wanakutamkia neno na lile neno linaanza kuchukua nafasi. Linaanza kukutafuta. Labda anasema tunakamata uchumi wa Mariam. Wewe Mariam wakati huo huna habari. Unaendelea na biashara yako. Kumbe kwenye ulimwengu wa roho kuna mtu alitamka tayari. Tunaharibu uchumi wa Mariam. Kuanzia mwezi wa 8 ataanza kupata hasara. Wewe huku huna taarifa yote, unaendelea na nini? Na biashara yako. Kwenye ulimwengu wa roho, yule aliyeliachia neno anaziactivate nguvu za giza. Malaika wa nguvu za giza. Wale malaika wanaanza kulifuatilia lile neno. Wanaanza kumtafuta Mariam. Ni Mariam gani? Ni Mariam wa Godfrey. Anakaa wapi? Anakaa Dodoma. Anafanya biashara gani? Anafanya biashara ya nguo. Wapi? Mtaa wa nane nane. Unashangaa wanakuja. Sasa wanapokuja wanaletaje hasara? Wale watu wanaanza kuleta aina fulani ya ushawishi kwa vibaka katika ule mtaa. Wale vibaka wanaingiziwa roho ya kutamani duka lako kuliiba. Vibaka wanaenda kumwambia bosi wao kwamba bosi, sisi tumeona kuna duka ambalo linawezekana tukaenda kuliiba. Duka la nani? Bwana, kuna dada anaitwa Mariam. Pale tumeona kufuli analolitumia ni kufuli ambalo tukipenyeza tu peni linafunguka. Kwa hiyo twende tukafanye nini? Uharibifu. Kwa hiyo adui anawapa maarifa ya kuja kuleta nini? Uharibifu. Wao hawajui kwamba ni roho ndizo zinazotumika kuleta nini? Uharibifu. Wao watadhani ni kwa nguvu zao. Kwa hiyo wao watakuja kundi kubwa, wataacha maduka yote, wataingia kwa duka la Mariam. Watakapoingia kwenye duka la Mariam, watachokonoa kufuli, kweli kufuli inafunguka. Watamfunga mlinzi kamba, wataingia ndani, watalamba kila kitu. Mariam ukija kesho hautaona nguvu ya giza, ila utaambiwa vibaka walikuja na kuleta uharibifu. Na pia hautaliona neno la uharibifu ambalo jirani yako ama mfanyabiashara mwenzako alienda kwa waganga. Sasa iko hivi, yule mwenzako alienda kukuloga, likifanikiwa atarudi kwa mganga wake, atasema bwana, lile jambo limefanikiwa, Mariamu amefilisika. Lakini Mariamu hata muona rafiki yake, hata aliona neno, hata muona mganga, ataenda polisi kushtaki. Akienda polisi, polisi atamwambiaje? Atamwambia bwana, kuna vibaka wamekuja, tuanze uchunguzi. Ataanza uchunguzi huku uchumi wake umeshapigwa. Mwaka mzima hawapatikani walioiba. Kwa hiyo ataleta mtaji mwingine tena. Anapoleta mtaji mwingine tena, anajaza duka. Anashindwa kuelewa kwamba hajaliondoa neno la kuharibiwa. Lile neno bado linafanya kazi, na wale malaika wa giza wameweka kituo katika duka lake. Kwa hiyo kadri unavyojaza vitu ndivyo na wao wanachukua. Sio kwamba vinapotea kimazingara. Unashangaa umejaza tena, ghafla inatokea shoti ya umeme, maduka yote yanaungua na la kwako linaungua. Utasema kuna maduka matano yameungua, la kwangu na mimi limeungua.
Kwa ni kawaida.
Kwa hiyo ni kawaida. Hautamuona mtu mwenye neno la uharibifu kwako. Utasema TANESCO walileta umeme mwingi, na sio kwangu tu, hata maduka ya majirani yameungua.
Yameungua.
Kwa hiyo ni rahisi ukashindwa kuliona neno la uharibifu ukaanza kuwaona watu. Ndivyo ambavyo Adui anafanya kazi. The same, Mungu akitaka kukubariki anasema nitabariki kazi ya mikono yako. Kwa mfano umeenda kanisani, mchungaji anakutamkia, ninaona Mungu anaenda kufanikisha, anakushika mikono kwa anasema hivi, ninafungua biashara yako, biashara yako ikastawi, wateja waanze kuja kwako, wasiende kwenye maduka mengine. Wewe ukienda utafungua duka lako, ghafla wateja ndani yao watakuwa wanashawishika, hamu ya kulitembelea duka lako.
Unapata hamu
Unamaliza mzigo hadi wanakuambia hivi, bwana hatutaki kununua kwa sehemu nyingine, weka tuchukulie sehemu nyingine utuletee. Sasa mtu mwingine ambaye hakuwepo kanisani wakati lile neno linaachiliwa kwako, ataanza kuona kwamba huyu jamaa ana kismati, ana akili sana, cheki wateja wanavyofanya Wanavyoenda kwake.
Wanavyoenda kwake.
Ila wewe ukianza kupata faida, neno litaanza kupiga kwamba hivi, ili neno nilitamkiwaga madhabahuni, na hili neno ndilo linaanza kuleta nini watu, kwa sababu mtumishi anapolitamka anasababisha malaika wanalichukua lile neno Na kuingia kazini.
na kuingia kazini.
Kwa hiyo wanaenda wanakaa katika lile duka. Mtu wa kiroho akija, macho yake akifunguka atawaona malaika. Alafu wale malaika atawaona mtu akipita, malaika wanaenda wanamshika, wanamzungusha kichwa, anaangalia. Yaani kwenye ulimwengu wa roho ukifungula macho utaona kuna malaika na kuna mapepo wanawagombania watu. Watu wakiwa wanapita hivi, wale watu wanaenda wanakamatwa. Lakini kwa sababu hawaonekani kwa macho haya, yaani mtu anasema, mimi nilikuwa napita kighafla
Unaenda hatua tatu mbele unarudi nyuma.
Unarudi nyuma. Nilikuwa napita lakini Ngoja niingie hapa.
ngoja niingie hapa.
Kwenye ulimwengu wa roho kuna malaika Wamekuvuta.
Wamevutwa.
Wakageuza kichwa chako. Wakakwambia ingia hapa. Kwa hiyo wewe unapoingia, assignment ya malaika imeshafanyika.
Na hautoki hivi hivi, lazima uchukue.
Utaacha hela. Ukiacha hela, yule mtu anapata faida. Kazi ya mikono yake inabarikiwa. Anaenda kutoa sadaka na mshukuru Mungu.
Neno linatimia.
Neno linatimia.
Amen.
Unasema sasa huyu jamaa hebu tu atuambie, atakuwa amesoma sehemu sana. Kuna siri anayejua ya haya mambo. Ukienda atakwambia hivi, jamani hata mimi sijui. Ila anachokijua tu Mungu ndiye ananishindia. Sasa wengi ukiambia Mungu, huyu stori zake za walokole bwana huyu tumeshazifanya nini? Tumeshazizoea. Ni kwa sababu gani? Wao hawana experience ya neno. Lakini mtu anayejua katika ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho unafanya kazi kwa matamko.
Amen.
Na ndio maana hata leo sisi baadaye tukienda kuomba, tutaomba kwa matamko.
Haleluya.
Ni kwa sababu gani? Matamko yana nguvu sana. Ngoja nikwambie, wakati Mungu amekaa kikao na watoto wake, Biblia inasema kwenye kitabu cha Ayubu, adui naye akaenda kujidhihirisha.
Yaani kujipitisha pitisha.
Pitisha pitisha. Mungu akamwambia unafanya nini hapa? Umetoka? Akasema nimetoka duniani. Huko umeasema ona, kama umemwona mtumishi wangu Ayubu? Akasema kwani Ayubu anakufanyia kazi bure, anakutumikia bure? Akamwambia muondoa mkono wako, ondoa ulinzi wako. Uone kama Ayubu atakutumikia. Sikiza, Mungu akamwambia hivi, kila kitu cha Ayubu kiko mikononi mwako. Sawa? Mfanye vile unavyotaka, lakini roho yake usiiguse. Mungu aliliachilia nini? Neno. Akampa mamlaka nani? Adui. Juu ya nani? Ya Ayubu. Aguse mali yake. Mara mbili aliambiwa, mara ya kwanza mali, mara pili kaja mwili. Mara ya kwanza alipoambiwa mali, adui akatoka ana neno la Mungu. Si ndio unavyosema nadhani kwenye Ayubu, si ndio? Job. Sema kwenye mstari wa Ayubu 1:6 anasema ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujidhihirisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea tembea huko na huko na humo. Akamwambia, kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na nini? Na uovu. Ndipo Shetani akamjibu Bwana kusema, je, huyo Ayubu yuomcha Bwana bure? Anaendelea pale mstari wa 12. Bwana akamwambia Shetani, tazama yote aliyonayo yamo katika uwezo wako, lakini usinyoshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana.
Akaenda. Kwa hiyo mstari wa 12, shetani amelichukua nini? Neno. Kwamba vyote, Bwana amwambia hivi, tazama yote, mali yote alionayo Ayubu
iko katika uwezo wako,
ipo katika mkono wako. Kwa hiyo kama Mungu asingeliachilia neno, shetani asingeweza kumgusa Ayubu. Kwa sababu hapa juu shetani anajua Mungu amemzingira. Amemzingira na nini? Na wigo wa ulinzi. Sasa Mungu akisema amemzingira Ayubu, manake rohoni amelindwa. Alafu rohoni pia kuna walinzi mwilini kabisa, walinzi yani wanadamu. Labda ni kampuni ya ulinzi. Wale kampuni ya ulinzi kuna malaika wamewaingia ndani yao, wanalinda ile mali. Kwa hiyo mtu yoyote akija hawezi kuingia, kwa sababu kwanza inalindwa kiroho, lakini inalindwa kimwili. Sasa Mungu alipoliondoa neno la ulinzi kwa Ayubu, nini kilitokea? Ghafla kwanza walinzi wa Ayubu wakaondoka, hawakuwepo, ama walipigwa. Kuna watu wanaitwa Wakaldayo, si ndio? Biblia inaenda mstari wa Waseba, wakaanza Waseba kwanza, mstari wa 15 anasema Waseba wakawashambulia, wakachukua, wakaenda nao, na wameua watumishi kwa makali ya upanga, mimi peke yangu nimepona. Walikuja ufanye mstari wa 14 anasema mjumbe akamfikia Ayubu akamwambia, hao ng'ombe walikuwa wakilima na punda walikuwa wakilisha karibu nao. Kwa hiyo kilichofanyika, wale walinzi wale walikuwa wakija Waseba wanapigana nao na wanawashinda. Ila kwa sababu neno limeondolewa la ulinzi, hata wao nguvu yao imeondolewa. Ndio maana nisema hivi, ulimwengu wa mwili hauwezi ukafanya chochote kama hakuna kitu kwenye ulimwengu wa roho kimefanyika. Yaani leo yule ulikuwa unampiga, kesho yeye anakupiga.
Kabisa.
Unajiuliza inakuwaje? Katika ulimwengu wa roho kuna neno la kuondolewa nguvu imeondolewa kwako. Kwa hiyo unarusha ngumi, lakini ngumi yako haina uzito.
Yes.
Alafu unachoka ghafla. Nakumbuka zamani wakati nacheza mpira tulikuwa tunaloga. Tunaloga ili tuende kucheza. Sasa bwana, kuna siku kuna mchezaji mmoja timu yetu inaitwa Pama kule Temeke.
Ngoja kwanza, mlikuwa mnaloga gani? Mnalogaje? Ngoja, mbona kama unaruka?
Ndo nahadisia.
Okay.
Sasa kuloga tunafanya hivi, kuna mganga tunamwaminia Au ukweli.
wa uongo uongo.
Alafu sasa huyo mganga sio kila mtu anaenda. Kuna watu special kwenye nataka benchi la ufundi. Yaani lazima hela itafutwe. Hatuwezi kuingia kucheza mpira kabla watu wajaenda kuloga. Kwa hiyo hela zile zinatafutwa benchi la ufundi. Mganga muda kuna kipindi tufika hadi finali. Watu wamesafiri kwenda mbali, watu wako Bagamoyo. Sisi tuko Mbagala tunacheza. Simu tu zinapigwa huko. Mnaendeleaje bwana, kupa ngumu kaza hapo. Sasa bwana, ile timu pinzani, kuna uwanja mmoja kule Mtoni unaitwa Sifa. Ile timu pinzani bwana, kuna jamaa mmoja ana forward yao inacheza balaa, tukawa tunajua. Sasa siku hiyo watu wakasema bwana, huyu tusipomfanyia mambo huyu. Unajua vitu vingine kama hujakaa uswahilini huwezi kuvijua. Unajua tatizo, watu wamezaliwa mazingira mazuri, mtu kazaliwa kwenye ulokole. Kwa hiyo masuala ya uganga, uchawi hayajui. Sisi tuliotokea mitaani, tunaujua sana. Kwa hiyo kilichofanyika bwana, tukaenda tukalichukua jina lake. Naongea vitu ambavyo ni dhahiri. Lile jina lilivyochukuliwa likawekwa kwenye chupa. Ile chupa bwana, mtu akaondoka nayo akaenda baharini. Akaifukia baharini. Alafu maji yakajaa. Mganga akasema kama ambavyo chupa hiyo imefungwa ndivyo ambavyo nimemfunga yule mchezaji kwa lile jina. Hatakuwa mwepesi, atakuwa mzito na maji atakuwa amemfunika juu yake. Uweze amini, yule jamaa alikuwa kama, anasema alikuwa kama amewekewa, amefungiwa matofali kwenye miguu. Alikuwa ni mzito, yani mpira huko hapo unapita, yani unamkwepa. Mpaka wakambadilisha wakamweka forward ambaye yani ndio mbovu zaidi. Wale wana timu nyingine ukimwona itamlaumu. Itamwambia wewe leo vipi?
Au umepewa hela.
Au umepewa hela. Yeye mwenyewe akwambia hata mimi sijui jamani, lakini yani nasikia mwili ni mzito. Kumbe bwana sisi huku yani sisi tunacheka. Na tuliwatandika. Tuliwatandika kweli kweli. Ni kwa sababu gani? Kwenye ulimwengu wa roho kuna kitu tulikifanya juu yake. Akawa hana nini?
Nguvu.
Hana nguvu miguuni.
Kwa hiyo mwisho wa siku wakapoteza ushindi, sio kwa sababu hawajui kucheza, ila sisi tumetumia mbinu za kiroho kushinda mechi kabla tujaingia uwanjani.
Cheza.
Sasa kwa Ayubu the same. Ayubu hajui kilichokuwa kinaendelea. Ghafla punda na ng'ombe wakachukua, alafu walinzi wake wakauawa wote, akabaki huyo mmoja tu. Ayubu anapata habari za Waseba, akajua ngoja nipambane na Waseba. Wakati anapambana na Waseba, muda unazidi kwenda, Waseba wamechukua mali yake.
Kwenda.
Hakujua kwamba katika ulimwengu wa roho nimepotezewa, mali zangu zimeshapotezwa, zimetoka mkononi kwa Mungu, zimeingia mkononi kwa adui. Yaani ulimwengu wa roho ushasherekea kupotea kwa nani? Mali za nani?
Ayubu.
Za Ayubu. Kinachofanyika mwilini ni matokeo tu. Lakini ukimwambia Ayubu Waseba sio wao, kuna roho zimewaingia Waseba, ndio maana Waseba wakawa na uwezo wa kuchukua. Atakubishia kwa sababu akiwaona Waseba anaona ng'ombe zile pale. Leo hii utamwambiaje ni kitu cha kiroho? The same way nikikwambia hivi, hiyo ajali usimlaumu huyo bodaboda. Bodaboda ametumika tu. Kuna roho ya mauti iliingia kwa bodaboda.
Inakufuatilia.
Sawa, bodaboda mwenyewe anajaribu kufunga breki, breki hazikamatiki. Kwenye breki akaona mafuta akaongeza akakugonga. Sasa ukimwambia mtu kwamba hiyo ajali imetengenezwa ili wewe uwawe au uondoke, anakubishia.
Hawezi kukuelewa.
Ukimwambia mtu kisukari ambacho unacho sio kisukari dhahiri, huyo ni adui amekuja kwenye ndoto, sawa, au aliweka kwenye chakula kitu fulani, ulipokula sukari ikaongezeka, sumu ikaingia mwilini, lakini chanzo cha hiko kitu ni kitu cha kiroho, atakubishia. Ni kwa sababu gani? Vitu vya kiroho havionekani kwa macho ya mwilini, vinaonekana katika vitu vya kiroho.
Kwa macho ya mwilini.
Adui anaweza akamtumia rafiki yako yule unayemwamini, BFF, boyfriend, boy nini?
BFF. Best friend for life.
Eti boyfriend, best friend for life. Ila wanaume hatunaga BFF.
Ah, inawezekana mnao lakini hamtumii hili
Ah, hilo jina limekaa vibaya. Labda mimi ndo wewe ndo BFF wangu.
Acha.
Wewe mke wangu, haina shida.
Okay.
Sasa BFF wako, kwa mfano adui anataka kupiga uchumi wako, anakujua kabisa wewe, yani sijui utaingiaje. Kama kuna neno limeshaachiliwa la kufilisi uchumi wako, BFF atakuja na idea proposal, business proposal, na wewe ukisikiliza, unaona kabisa ase niweke mtaji
Hii hela hii.
Hii hela bwana, Dodoma pale hakunaga duka la kuuza ndala. Yaani watu ndala zinaagiziwaga wapi? Da, tukafungue. Kweli mmefanya research, kila kitu kinaonyesheni mambo fresh.
Fresh.
Sasa bwana, mimi nafanya kazi, wewe BFF, wewe unaweza kukaa dukani, mpa mtaji milioni 50. He. BFF anapata ile milioni 50, anapoenda kuagiza mzigo, anapewa mzigo, lakini mzigo famba, ni mzigo mbovu. Sawa, na lile duka hajulikani yule mtu ni labda supplier hapatikani tena, ama amechukua ile hela hajatuma ule mzigo tena, ama ameleta ile siku analeta tu mzigo ukaibiwa, hakukata insurance, hakufanya chochote, hela yote imeenda.
Imeisha.
Tatizo alikuwa BFF, tatizo ni wewe, uchumi wako ulishasemeshwa kupoteza. Adui alichokifanya, roho ziliondoka zikaja kwako, zikaenda kwa BFF, zikaanza kumtengenezea wazo BFF. BFF hajui hata kama una hela, yeye alikushirikisha tu wazo, lakini nguvu za giza zinajua una hela. Kwa hiyo hata ili wazo sio la BFF, ni wazo la nguvu ya giza zilizoleta kwa BFF. BFF akakushawishi wewe kukuambia tu mawazo, wewe kwa sababu una hela ukasema mimi nitawekeza, kumbe hiyo hela kuna nguvu ilikuwa inaitafuta kuchukua. Ulimwengu wa giza uko, ulimwengu wa roho uko very complex. Na usipojua, na siku ukiujua ulimwengu wa roho, hautakuwa unawalaumu watu.
True.
Adui anaweza akakuona kabisa unataka kwenda kuwa mtumishi wa Mungu kabisa, na Mungu akikuangalia anasema miaka 7 mbele au 10 mbele, huyu jamaa nataka awe mwinjilisti wa kimataifa. Adui anapiga mahesabu, ameshaliona neno, anakuvizia wewe bila kujua. Adui anataka sema ngoja, Huyu jamaa anaomba sana, lakini hajaliombea eneo lake la ndoa. Anakuletea tatizo hilo.
Kwa nini tatizo?
Huyu mama au huyu binti anawekewa roho ya kukupenda. Utashawishika kumpenda na atafanya kila kitu ambacho wewe unakipenda. Anajua kupika. Kuna mtumishi mmoja mmoja anasema, bwana wewe katika wake wote achana na wewe, tafuta tu mwanamke anajua kupika. Mwingine, bwana wewe tafuta mwanamke anajua kuvaa. Mwingine anasema, bwana wewe jua mwanamke anajua kuomba. Sikiza, adui akikutaka atakuletea sifa zote unazozitaka, atamleta mtu wa namna hiyo. Kwa sababu wewe si unaangalia kwa macho ya damu na nyama. Atakuletea kweli anajua kupika au anajua kuomba. Lakini adui anajua yule mwanamke ni yeye amemleta. Na anajua mwanamke hajasimama kiroho sawa sawa. Anachokifanya anamuingizia roho. Baada ya miaka miwili mitatu, miaka 7 mbele, Mungu anakuhesabia. Mwaka wa 3 mama anaanza kuwa na tabia ambazo wewe huwezi kuzivumilia. Baba unaanza kuwa na stress. Mara hutaki tena kuomba, unasema Mungu ni namna gani umenipa mke gani huyu? Aina gani ya mke? Unaanza kukata tamaa. Unaanza kumchukia yule mama. Ghafla unapata mtu mwingine nje anayekufariji. Kwa hiyo unaachana na yule mama, unaanzisha mahusiano mengine. Maana unaanza kuzini. Ukianza kuzini, ghafla ile calling ya kuwa mtumishi kwako inaanza kukataa. Unasema mimi nakuaje mtumishi wakati nina mchepuko? Ghafla unaanza kufanya kazi zingine ambazo adui anakutengenezea mwanya, zinakupa hela nzuri sana. Mungu inafika mwaka wa 7 akikuangalia hakuoni katika nafasi ambayo unatakiwa kuwa mtumishi. Anakuona yani hata akikuhubiria vipi, kwanza kanisani huendi tena. Alafu mke wako yani umemtelekeza. Sawa, umekuwa na msichana mwingine, umeanzisha mahusiano mengine. Tayari una ndoa, una wanawake wawili katika ndoa moja. Ghafla ile jambo linaondoka. Kumbe katika ulimwengu wa roho waliona miaka 7 nini kinatakiwa kikafanyike. Alafu akaleta uharibifu bila wewe kujua. Mungu ikatokea akakurehemu. Ndipo ambapo unaanza kujua miaka ambayo ulipoteza. Alafu huwezi kuirudisha tena. Ujue Mungu anaweza akakuokoa, lakini uharibifu ukishafanyika umefanyika.
Umefanyika. True.
Kama ni kovu linabaki kovu, alama. Kwa mfano ulipata mtoto labda nje ya ndoa. Yaani huwezi kufuta.
Kweli kabisa.
Hata kama utakuja kuolewa, utajua mtoto wa nje ya ndoa anafanya nini? Tayari yupo, lakini utakuta kujua kwamba hata mazingira ya kumpata ilikuwa ni adui amekutengenezea mchezo kuharibu sifa yako njema ya mtu fulani ambaye alikusudiwa aje kwenye maisha yako. Lakini sio hilo tu, kuna aina ya magonjwa bado watu wanawekewa vitu kama hivi. Kuna aina ya kushindwa bado watu wanawekewa vitu kama hivi. Walipotoka Waseba, Biblia inasema tena akaja mwingine na kusema moto umeanguka kutoka wapi? Mbinguni. Sawa? Lakini ngoja mstari wa 17 anasema hivi, huyo alipokuwa akili akinena, akatokea na mwingine na kusema Wakaldayo walifanya vikosi vitatu wakaangukia ngamia, wakaenda nao, namo wamewaua wote watumishi kwa makali ya upanga. Mimi pekee yangu. Sikiza, walipotoka Waseba ukaja na moto pia. Sitaki kuongelea kuhusu moto, nitaongelea siku nyingine. Ila wakaja watu wengine wanaitwa Wakaldayo. Wakaldayo hawatamani ngamia ya watu wengine, wanatamani ngamia wa Ayubu Peke yake.
Ayubu peke yake.
Isikose kwenye mazizi mengine hawana hata walinzi, hata hawawafungi mageti. Lakini Wakaldayo hawatamani wa ngamia watu. Yaani wanaweza wakaja kwenye mji wasitamani duka la mtu mwingine, wakatamani duka la kwako tu.
Wanataka la kwako.
Wasitamani watoto wa watu wengine, wakatamani watoto wako tu. Wasitamani kazi mtu, watu wengine wapunguzwe kazi, ila wanakulazimisha wewe upunguzwe kazi ama uondolewe kazini. Unasema hii vita mbona ni kwangu peke yangu? Katika ulimwengu wa roho kuna neno lililoachiliwa linalokufuatilia wewe kuleta uharibifu kwenye maisha yako.
Target ni wewe.
Target ni wewe. Target alikuwa Ayubu, kwa sababu kuna neno la uharibifu limeshaachiliwa. Jiulize, hicho ambacho unakipitia, hicho ambacho unakipitia kiko sawa ama kuna neno lililoachiliwa? Kwa nini uponi magonjwa? Kwa nini unapokea mshahara lakini mshahara hautoshi? Wakati kabla hujapokea huo mshahara ulikuwa unamuomba Mungu, Mungu ukinipa mshahara, yani ulikuwa unapiga mahesabu unaona wewe ni tajiri. Mbona sasa hivi unakaa kwenye madeni? Kuna kitu hakiko sawa.
Kuna neno limeachiliwa, hilo neno linaleta uharibifu.
Yes. Mm. Mm. Mm.
Na kama ulimwengu wa roho tumesema unafanya kazi kwa maneno, na sisi leo tupo kuyabatilisha maneno.
Maneno. Mm. Maneno. Amen. Amen.
Tupo kuachilia uzima kwenye kila neno.
Amen. Amen.
Tupo kuachilia breakthrough kwenye kila neno.
Mm. Amen.
Tupo kuleta mabadiliko kwenye kila neno.
Mm. Amen.
Kwa sababu Mungu kama ni yeye yule jana, leo na hata milele, huyo Mungu ana uwezo wa kukubadilisha.
Na milele. Mm. Amen.
Leo ninataka nikwambie, unaumwa, utaenda kupokea uzima.
Mm. Mm. Amen.
Amini.
Amen.
Kuna tatizo katika ndoa yako, kuna amani Mungu anairejesha.
Mm. Amen.
Amini.
Amen.
Una tatizo kwenye afya yako, Mungu anaenda kukupa uzima.
Amen.
Amini.
Amen.
Kuna machozi kwenye maisha yako, Mungu anaenda kukupa kicheko.
Mm. Mm. Amen.
Amini.
Mm.
Kuna kitu Mungu anaenda kukibadilisha na kuleta kwenye maisha yako.
Amen. Hallelujah.
Kama walitumika waganga, leo hii kuna makuhani.
Mm. Amen.
Kama kuna wachawi, leo hii kuna makuhani.
Amen.
Kama kuna shetani, leo hii kuna Mungu anayeweza akabadilisha.
Mm. Amen. Amen.
Mungu hajawahi kwenda kwenye kikao chochote cha shetani, ila shetani ndiye alikuwa anaendaga kwenye vikao vya Mungu.
Mm-mm. Ndio alienda. Mm.
Aliyekuwa wiki ndiye anayemtafutaga mtu mwenye nguvu kujipendekeza.
Mm. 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 True.
Mungu hajawahi kujipendekeza kwa shetani, ila shetani kwenye Biblia imemueleza mara nyingi sana, anapoona tu Mungu amekaa na watoto wake, anaenda kujihudhurisha pale.
Mm-mm. Mm. Anafuata fuata. Mm. Mm. Mm.
Maana yake huyu jamaa ni wiki, hana nguvu yoyote, na ndio maana anaenda kwa Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Ila umuoni Mungu eti anafanya visit, anamtembelea nani? Shetani.
Shetani. Mm.
Hata siku moja.
Mm.
Maana yake Mungu ana nguvu mpaka watu wa chini wanaweza kumfuata.
Amen. Mm. Amen.
Sasa huyo Mungu ndiye Mungu tunamtumikia sisi.
Hallelujah.
Huyo Mungu ndiye Mungu alitupa mamlaka sisi.
Mm. Mm.
Anasema nimewapa mamlaka yote ya kukanyaga nini?
Mm. Mm. Mm.
Nge na nyoka.
Mm. Na nyoka.
Nimewapa mamlaka ya kuponya, kupooza, kuwainua, kuleta uzima.
Mm. Mm. Mm.
Nimewapa hiyo mamlaka.
Mm.
Hiyo mamlaka tunayo.
Mm.
Na kama tunayo tumepewa bure, na sisi tunatoa bure.
Mm. Amen.
Kama tumepewa bure sisi bila gharama yoyote, hatujainunua kwa fedha, na sisi tunakupa wewe bure.
Mm. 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 Amen.
Naamini mtumishi wako tayari kwa ajili ya maombi.
Mm.
Naomba nikukaribishe, anza hatua ya kwanza katika haya maombi, alafu tuendelee.
Mm.
Karibu.
Amen. Hapo ulipo tutaanza kuomba sasa, na wewe utaomba, usiache kinywa chako kikafunga, ili tuweze kutamka, tuweze kubatilisha hayo maneno yakafanyike kuwa halisi. Kwenye laana tutamke uzima. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, asante kwa ajili ya neno lako la wakati. Tunakutukuza Bwana kwa ajili ya wema wako, fadhili zako. Asante Bwana, maana tunajua Mungu unafuatilia neno.
Yes.
Unafuatilia neno.
Yes.
Nasi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai, asante Bwana kwa ajili ya neno la uponyaji ambalo unaliachilia katikati ya kila udhaifu ambao unafuatilia watoto wako. Katika jina la Yesu ninatamka afya kwenye magonjwa yoyote ambayo yanafuatilia watu wanaotusikiliza. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, ninatamka uponyaji wa hizo figo, ninatamka uponyaji wa hayo mapafu, ninatamka uponyaji wa huo moyo, ninatamka uponyaji wa hivyo vipanda uso kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninatamka uponyaji wa hiyo tumbo, ninatamka uponyaji wa hizo hedhi zikakae sawasawa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Yes. Yes.
Popote palipo na udhaifu, ninakausha hayo magonjwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kama ambavyo yule mwanamke aliyotokwa na damu miaka 12 alivyososota na kushika lile pindo la Yesu, ndivyo ambavyo damu ile ikakauka.
Yes.
Nami kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, haijalishi huo ugonjwa umekaa nao kwa miaka mingapi, leo ninatamka neno kwamba ninakausha hayo magonjwa.
Yes.
Ninakausha hayo magonjwa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Yes.
Ninakausha hayo mapele kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Yes.
Ninakausha hizo UTI kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninakausha hivyo vidonda vya tumbo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Yes.
Ninakausha hivyo magonjwa ya meno kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Popote ambapo pana udhaifu kupitia hizi sauti leo, kwa mamlaka ya jina la Yesu tunatamka uzima. Kwa mamlaka ya jina la Yesu tunatamka Kwa mamlaka ya jina la Yesu tunatamka uzima wa hizo ngozi.
Yes. Yes.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu tunatamka uzima wa hizo kucha zenye fangasi.
Yes.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu tunatamka uzima popote ambapo kuna udhaifu, popote ambapo kumekupeleka hospitali, popote ambapo kumekula fedha zako kwa ajili ya huo udhaifu, ninatamka uzima.
Yes. Yes. Yes.
Ninatamka uzima katikati ya hiyo mauti.
Yes.
Ninatamka uzima katikati ya huko kushindwa.
Yes.
Ninatamka uzima kwenye kila magonjwa ambayo yanakufuatilia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Yes. Yes. Yeyote ambaye ni mgonjwa, yeyote ambaye ni mgonjwa, magonjwa ya kipepo, magonjwa ya kipepo, magonjwa yaliyotumwa kwa njia ya majini, majini waliokuja na kuweka kikao, majini waliotumwa na kuweka kikao, majini waliotumwa kwako, majini yaliyoagizwa kwako, majini yaliyoachiliwa, kila njia ya mapepo yaliyoleta uharibifu kwenye afya yako, ninazungumza na hiyo afya, ninaizungumza na hiyo afya.
Yes. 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 Yes.
Kabla sijazungumza na HIV, kabla sijazungumza na TB, kabla sijazungumza na malaria, kabla sijazungumza na magonjwa yoyote, ninazungumza na roho nyuma ya hayo magonjwa.
Yes.
Ni ninyi ambayo mmeagizwa, ni ninyi ambayo mmetumwa ili kuleta hayo magonjwa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Yes.
Wewe pepo, wewe pepo la HIV achia, wewe pepo la TB achia, wewe pepo la kansa achia, wewe pepo la malaria achia, wewe pepo la UTI achia, wewe pepo la kifua kikuu achia.
Yes. Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu.
Kila magonjwa, yeyote anayesikia hii sauti ana magonjwa ya ngozi, anajikuna kwenye ngozi, ngozi inaleta rashes, ngozi inatoa mapele, ngozi inatoa mapunye, kila aina ya magonjwa ya ngozi.
Yes. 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 Yes.
Ninasikia kuna mama anaumwa magonjwa ya ngozi.
Yes.
Wewe mama, hiyo ngozi ninaisemesha, kila nguvu ya giza nyuma ya hiyo ngozi, wewe nguvu ya giza achia, wewe nguvu ya giza achia, achia, achia hiyo ngozi, achia hiyo ngozi, na kutabiria, na kutabiria kuwa mzima kuanzia sasa, ili neno la uzima liende na wewe, ili neno la uzima liende na wewe, ukanyanyuke.
Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes. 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 Kwa jina la Yesu.
Ninakausha hayo majipu, ninakausha hayo malengelenge, ninakarusha hizo rashes, ninazikausha kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. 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 Yes, Lord. Yes. Yes.
Unapona sasa, unapona sasa, umekuwa mzima sasa, kuwa mzima sasa, kuwa mzima sasa, kuwa mzima sasa, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Amen. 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 Kwa jina la Yesu. Yes, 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 yes.
Yeyote ambaye aliachiliwa neno la ufilisi, aliachiliwa neno la kufilisika, aliachiliwa neno la hasara, aliachiliwa neno la kilio kwenye biashara yake, mikono yake waliizika, wakasema mikono ya fulani tunaifukia kaburini, mikono ya Debora tunaifukia kwenye makaburi, mikono ya Johni tunaifukia kwenye maji, kwenye bahari.
Yes.
Wameifukia hiyo mikono yako, kwa sababu hiyo hauwezi kuzalisha chochote, kwa sababu mikono haina nguvu ya kufanya.
Yes.
Wameweka chuma ulete kwenye mikono yako, wameachilia maneno mabaya, na mimi nageuza hayo maneno, ninayaondoa hayo maneno, ninamkanyaga aliyepeleka hilo neno, ninamuondoa anayeleta hiyo mauti kwenye mikono yako, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Yes. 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 Jina la Yesu. Yes. Yes. Yes.
Achia huo uchumi, achia huo uchumi, achia huo uchumi, achia huo uchumi, uondoke sasa.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes.
Achia hiyo biashara huyo mama, achia biashara ya huyo baba, achia kazi ya huyo mama, achia kazi ya huyo baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Yes, yes, yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes, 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 yes. Yes, yes.
Huyu sio mtoto wako, huyu ni mtoto wa Mungu. Huyu sio jirani yako, huyu ni mtoto wa Mungu.
Yes. Yes.
Huyu sio mjukuu wako, huyu ni mtoto wa Mungu.
Yes. Yes.
Ana haki ya kufanikiwa, ana ahadi ya neno la Bwana.
Yes.
Nitabariki kazi ya mikono yako, sio nitalaani kazi ya mikono yako, nitaibariki kazi ya mikono yako.
Yes.
Amebarikiwa kwenye mikono yake.
Amen.
Natoa neno la hasara, natoa neno la laana, naliweka neno la baraka, naliachilia neno la baraka kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Yes. Amen. Amen.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu, yeyote anayecheza na ndoa yako, yeyote anayecheza na mahusiano yako, wameachilia jini mahaba, wameachilia jini mahaba.
Amen. Yes. Yes.
Ndiye anayeleta hasira, ndiye anayeleta kinyongo, ndiye anayeleta hiyo nguvu ndani yako, ndiye anayeleta hamu ya kutokuwa na wewe na mume wako, analeta sababu ya wewe kutaka kutoka kwenye hiyo ndoa, analeta sababu ya wewe kutokushiriki tendo la ndoa na mume wako au mke wako, analeta, anaondoa ile intimacy, analeta kisirani.
Yes.
Kama ni kwenye mahusiano utamani kumuona huyo boyfriend, utamani kumuona mchumba wako, anakusababishia macho yako yaone watu wengine, sio wewe. Kuna nguvu iko nyuma yake, kuna pepo limeachiliwa nyuma yake, linaitwa jini mahaba. Wewe jini la kiume, wewe jini la kike ambaye umeachiliwa.
Yes.
Kuna watu walienda kwa waganga wakasema hatutaki kuona ndoa hii. Kuna watu wamekaa vikao wakasema hatutaki kumuona akiolewa na huyu kaka. Kuna watu wamekaa vikao wakasema hatutaki kumuona akiolewa akioa huyu dada. Kuna neno la uharibifu kwenye mahusiano wameliachilia, na yule jini mahaba akaingia kazini, akaanza kuleta kisirani.
Yes.
Ninakuzungumzisha wewe kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, mwachie huyo dada, mwachie huyo kaka, mwachie huyo baba, mwachie huyo mama, achia hiyo ndoa, achia mahusiano kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia, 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 ondoka, ondoka, ondoka.
Kwa jina la Yesu. Yes. Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Achia. Kwa jina la Yesu. Yes. Kwa jina la Yesu. Achia, achia. Ondoka, ondoka. Yes, yes. Yes.
Huyo sio mtoto wako, hiyo sio saizi yako.
Kwa jina la Yesu. Yes.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu, maneno nayotamka yanakigeuza sasa, yanageuza hatima yako sasa.
Yes.
Kesho yako ikawe bora, ndoa yako ikawe bora, afya yako ikawe bora, masomo yako ikawe bora.
Amen. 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 Amen.
Ninatamka hili neno kwa mamlaka, lipokee kwa kusema napokea, lipokee kwa kusema napokea.
Yes. Yes. Yes.
Sema nimelipokea, sema amina nimelipokea, sema amina limekuwa la kwangu, amina limekuwa la kwangu.
Yes. Amina, nimepokea. Amina, limekuwa la kwangu.
Neno aliloliachilia Mungu leo likawe kwenye maisha yako, likawe kwa maisha yako.
Amina, limekuwa la kwangu. Yes. Amina, limekuwa la kwangu.
Amina limekuwa la kwako, amina limekuwa la kwangu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amina, limekuwa la kwangu. Amen. Amen. Yes.
Baba, asante kwa sababu umedhihirisha, na Baba umeonekana, na Baba umefanya.
Yes, Lord. Yes.
Ni wewe uliyefanya, ni wewe uliyefanya.
Yes. Yes.
Ninaondoa maneno mabaya yote, naleta maneno ya uzima, naleta maneno ya baraka, maneno ya breakthrough, maneno yenye nyota.
Kwa jina la Yesu. Yes. Amen. Amen.
Ile nyota iliyofukiwa nimeifufua sasa, inarudi kwenye paji lako, ikang'ae kwa ukubwa, ukang'ae kwa ukubwa katika jina la Yesu.
Amen. Hallelujah. Amina.
Baba, asante kwa kutupa hii nafasi. Asante kwa sababu umelidhihirisha neno lako, na sisi tunarudisha sifa na utukufu kwa shuhuda zinazoenda kutengenezeka mahali hapa. Ni katika jina la mwana wako Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen.